لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين وبعد. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote walimfuata mpaka siku ya mwisho, ninakuhusieni nikiwa wa kwanza kuhusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usia wa kumcha Allah, ndugu zangu, ni amri ya Allah kwa mitume wake, kisha ni amri ya mitume kwa watu wao, kisha ni amri ya kuamrishana sisi kwa sisi tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man yuti Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima fala yadhurru illa nafsahu. Atakayemtii Allah kwa kutekeleza maamrisho yake kadiri Allah amemwezesha na kuacha makatazo yake, huyu ameokoka. Na wallahi atakayemwasi Allah akafanya Allah asiyoyataka na kuacha Allah anayoyataka, hatomdhuru Allah chochote, bali yeye atakuwa ameidhuru nafsi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioniamini mcheni Allah, acheni makatazo, fanyeni maamrisho. Waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyo sawa sawa. Waqulu qawlan sadida, na mseme maneno ya kweli. Yuslih lakum a'malakum, faida mtakayoipata kama mtasema kweli, mkasimama kwenye ukweli, Allah atakutengenezeni mambo yenu hapa duniani, mtaishi vizuri na akhera mtakwenda kulipwa. Wayaghfir lakum dhunubakum, na mkisema maneno ya sawasawa ya ukweli atakufutieni madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na atakayesema ukweli akautekeleza, huyo atakuwa amemtii Allah na mtume wake. Na atakayemtii Allah na mtume wake faqad faza fawzan adhima, atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni wale watakaofaulu. Ndugu zangu, Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu alimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pahala ukikuta sahaba ameuliza kisha akajibiwa, fahamu ya kuwa aliuliza kwa niaba yako, na yale majibu aliyepewa ulipewa na wewe. Unaingia moja kwa moja kwenye utekelezo, unaingia moja kwa moja kwenye kutenda, unakwenda kuyaishi majibu aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hadithni biamrin a'tasim bihi, niambie maneno ambayo nitashikamana nayo katika maisha yangu mpaka nakufa. Swali zuri, nihadithie, uniambie maneno ambayo nitashikamana nayo siachi mpaka naingia kaburini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema ninamwamini Allah ni mmoja, hana mshirika, na kaa kwenye msimamo ya yale unayoyaamini. Istaqim, usibabaike, simama sawasawa ulivyoelewa kutoka kwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Huyu sahaba ameelewa alichoambiwa, lakini hajashiba kupata faida. Akamwambia Rasulullah, ma akhwafu ma takhafu alayya, ewe mjumbe wa Allah, umeshanambia nisimame sawa sawa, kitu gani unanihofia mimi kinaweza kuniangamiza katika hii dunia, nikafa sina Uislamu mzuri, nikafa mbele ya Allah nikienda kupata matatizo, kitu gani unanihofia? Faamsaka bilisani nafsi waqala hadha. Mtume akamwambia, akashika ulimi wake akamwambia, ninachokuhofia wewe ni ulimi wako. Kufu alaika lisanaka, jiziwilie ulimi wako. Ndugu zangu, ulimi ni silaha yenye ncha sehemu mbili, silahu dhu haddaini, silaha iliyo na ncha mbili. Ukiutumia vizuri, kwa Kiswahili cha waungwana, utapasua. Ukiutumia vibaya ulimi utazama. Unaanza kuzama hapa duniani kabla ya kuzama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akamwambia, nakuhofia ulimi wako utakuangamiza. Sahaba Uqba bin Amir radhiyallahu anhu naye akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man naja, Mtume wa Allah, hebu nisaidie, nifanye nini niokoke hili balaa la dunia, niishi vizuri, nisiwe na shida, nende nikanusurike mbele ya Allah. Man naja, nifanyeje nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mambo matatu: amsik alayka lisanak wabki ala khati'atika waliyasaka baituk. Wewe unataka uokoe katika hii dunia, la kwanza nakuhusia uziwie ulimi wako. Amsik alayka lisanak, jichungie ulimi wako. Acha kujishughulisha na aibu za watu, acha kusema usiyoyajua, acha kutoa ushahidi wa uongo, acha kudanganya watu. Uziwie ulimi wako, usiseme mpaka uone hapa kuna maslahi mazuri ya kidunia ya halali. Amsik alayka lisanak. Kisha akamwambia wabki ala khati'atika. Jambo la pili, huwe unalizwa na makosa yako. Shughulika na makosa yako, shughulika na aibu zako, shughulika na kuhusu. Acha kupoteza muda kuwafikiria watu wengine, jitazame wewe kabla hujaambia mwenzio ana moja mbili tatu, hivi vidole vitatu vinakuelekea wewe. Acha kujishughulisha. Wabki ala khati'atika. Kila ukikaa unawaza, hivi leo mimi hapa nikifa nitapata nini mbele ya Mungu? Haya maneno ndugu zangu ni maneno mazito sana. Kisha akamwambia jambo la tatu, waliyasaaka baituka, nyumba yako ikuwe pana. Waliyasaaka baituka, nyumba yako ikutoshe.
Nyumba ina upana wa aina mbili tu. Nyumba yako ikutoshe, umepata nyumba kubwa, lillahi alhamdu, una vyumba vya kutosha, vya kutosha wewe na watoto wa kike, wa kiume na wageni. Hiyo ni maana ya kwanza ya neno hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maana ya pili, waliyasaka baituka, nyumba yako ikutoshe, upate muda wa kukaa nyumbani. Kama huna sababu ya kukutoa nyumbani, usitoke nyumbani, kwa sababu ukikaa nyumbani kwako huwezi kumteta mtu. Ukikaa nyumbani kwako huwezi kumsema mtu. Ukikaa nyumbani kwako huwezi kupata ajenda, mtu anapita ukaanza huyu ana 1 2 3. Kaa nyumbani kwako. Ndugu zangu, nyumbani ni pahala pa kutengeneza. Tengeneza vizuri sana mazingira yako ya nyumbani, badala ya kuwa muda mrefu unakaa kwenye majobless, muda mrefu unakaa kwenye makundi, huna ajenda, anayepita huyo ndio mnaanza kumsema. Mtume sallam anamkataza huyu sahaba Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, tunao mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani, ulimi umechukua sehemu kubwa sana ya saumu zetu. Ulimi umechukua sehemu kubwa sana ya saumu zetu. Na Mtume amesema sallam, man lam yada qawla az-zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yatruka ta'amahu wa sharabahu. Asiacha kusema uongo na kufanyia kazi, Allah hana shida aache maji yake na chakula chake, ale na anywe. Yani mtu atakayekuwa na saumu kisha asipate uwezo wa kuzuia ulimi wake, bora ale na anywe. Katika hadithi ya Sa'id bin Khudri radhiyallahu anhu, anasema Sa'id al-Khudri, Mtume wetu sallallahu anasema, idha asbaha ibn Adam, mwanadamu yoyote akiamka asubuhi, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, ajue kuwa viungo vyake vyote vinaunyenyekea ulimi. Taqulu ya hadha ittaqillaha fina inma nahnu bika, bwana ulimi tafadhali sana, sisi tuko na wewe, muogope Mungu. Mkono unauambia ulimi muogope Mungu, pua linaambia ulimi muogope Mungu, mguu unaambia ulimi muogope Mungu, sisi tuko na wewe. Kichwa kinasema bwana ulimi tafadhali, huko ulikowekwa muogope Mungu, ittaqillaha fina. In istaqamta istaqamna, kama wewe bwana ulimi utasimama vizuri, sote tutasimama vizuri, tutakuwa hatuna matatizo. Wa in iwajajta, kama wewe utapinda kwenda kusema sio kuhusu, kwenda kusema uongo, kutoa ushahidi wa uongo, kutukana, kuteta, iwajajna, na sisi tutapinda. Fattaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu, sisi tuko na wewe. Ni mara ngapi ulimi unatutia kwenye matatizo? Ni mara ngapi? Mara ngapi acha saumu yetu, maisha tu ya kawaida. Hichi kiumbe hichi, wanazuoni wanasema Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu akampa macho mawili ili aone zaidi, akampa masikio mawili ili asikie zaidi, akampa ulimi mmoja aseme kidogo. Allah amemuumba mwanadamu akampa masikio mawili asikie sana anayoambiwa, kisha akampa macho mawili ili yaone zaidi, lakini akampa ulimi mmoja ili aseme kidogo. Kiumbe hichi Allah amekiwekea meno geti la kwanza, akaweka na midomo geti la pili, kakificha mbali, ni kwa sababu ya fitna zake na amani yake. Natoa mfano mdogo. Mtu anapotupiana na mtu maneno, anamtukana. Akimtukana hana subira, anaokota nondo anapiga kwenye kichwa. Akimpiga nondo kwenye kichwa kamtoa ngewe, kamuumiza sana, watu wamkimbiza kwa haraka sana, wanampeleka hospitali. Kufika hospitali, daktari akimtazama, hapana, upigwa nini? Kuna kitu cha ncha kali kimekuumiza sana. Huyu mpigeni nyuzi 6, mpeni na kitanda apumzike. Kila mtu anaona fulani bwana katukana na fulani, nimempiga nondo kalazwa, fulani bwana kalazwa, twendeni tukamuone.
Watu wanakuja mpaka kwenye kitanda chako. Asalamu alaykum ustaz. Assalam. Bwana pole sana, ilikuwaje? Hapo kichwa kinauma maana kimepigwa nyuzi. Kama ni mkono umevunjwa, umeshawekewa muogo. Sawa? Sasa watu wanauliza, Sheikh, hivi ilikuwaje? Haka kajamaa kanatoka tena. Unajua bana, ilikuwa tu tumefafuzana, akanipiga nondo bana. Lakini alhamdulillah si jambo kidogo. Wewe ndio umetukana. Kule mwanzo tumesema miguu inasema wana tafadhali, mikono inasema tafadhali, kichwa kinasema tafadhali. Uwe mtulivu tusiletee balaa. Lakini kwa sababu kichwa ndio kimepigwa na ndio kimeumia, kenyewe kamo ndani kanatoka tena kanasema, si jambo kidogo, naendelea vizuri. Lakini bana, aisee, huyu bwana ana hasira za ajabu, kanipiga nondo bana. Wala maneno yenyewe hayakuwa ya hivyo. Imagine, hebu fikiria kwa kiumbe kama haka. Unahitaji sana kuwa na tahadhari. Unahitaji sana kuwa na tahadhari. Mshairi anasema, wakaantara man samit laka bimujibi ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi. Ukiwa umekaa pahala kuna mtu mmekaa naye anakustaajabisha, unamtazama humfahamu. Sasa wenzako wanaona watu wanacheka wanapiga story, huyu bwana hasemi, huyu bwana katoka wapi? Ah bwana, hata mimi nimemkuta hapo. Watu wanacheka wanabishana, yeye hasemi. Kwani unani? Ah, hamna bwana, na mimi nimemkuta hapo. Tazama tabia ya ukimya, unaanza kuingia wasiwasi, mbona hasemi? Sasa mshairi anasema ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi, atakapozungumza ndio utamzidishia heshima au kumpunguzia heshima. Maana anaweza kuwa amekaa kimya, ghafla akaripuka na tusi. Kwa mzee ana miaka 55 anatukana tusi kama hili. Ilikuwa nadhani mtu wa maana, kumbe basi imetosha. Angekaa zake kimya, ulikuwa unaendelea yani amekubipu, unashangaa nitafanya nini. Lakini alipotukana tu umemweka pahala kwa sababu ya haka. Shairi mwingine anasema in kana kalamu min fidda fa ina sukuta min dhahab. Ikiwa maneno yanatokana na fedha ukiyazungumza, basi kunyamaza kunatokana na dhahabu. Sasa ndugu zangu, tumo ndani ya saumu. Watu wengi watapoteza saumu zao kwa ajili yake. Hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopanda Miraji, alionyeshwa vitu vingi sana kama darsa ya kuja kutuambia sisi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi alipita sehemu moja akakuta kuna watu wanajikwangua usoni na vifuani, damu zinatoka. Watu wanajikwangua, yani wamepewa kazi ya kujikwangua wenyewe, damu zinatoka kifuani, usoni. Mtume sallam fataakhara, akasogea kidogo, kisha akawatazama, akamuuliza Jibril, man haula ya Jibril? Eman Jibril, hebu niambie hawa ni watu gani? Mbona wanakuwa wanajikwangua, damu zinatoka, wanaendelea tu? Jibril alisema nini? Haula alladhina kanu yakuluna luhuma an-nas wa yad'una fi a'radihim. Hao ni watu ambao shughuli zao ni kula nyama za watu, kutaja aibu za watu, kusema maneno ya watu, kusema mambo yasiyowahusu. Wao hawana ajenda ya kusema mtu. Haula alladhina yakuluna luhuma an-nas wa yaqauna fi a'radihim, na kazi yao ni kuvunja heshima za watu. Ndugu zangu, heshima ndani ya Uislamu, Mungu ametueleza heshima, watu lazima waheshimiane. Mtume sallallahu amesema inna amwalakum inna dima'akum wa amwalakum wa a'radu haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi yawmikum hadha. Hakika ya damu zenu, hakika ya mali zenu, hakika ya heshima zenu ni vitu vitukufu sana sana, kama utukufu wa siku yenu ya mwezi wa Hija, kama utukufu wa siku yenu hii ya 10 hapa. Yani Muislamu awe na adabu kabisa, heshima ya mtu. Taratibu zipo. Umesikia habari zangu ala mathalan, njoo niulize. Umesikia habari za Sheikh Hamza au Sheikh Abdul Basit, nimfuate Sheikh. Nasikia watu wanasema 1 2 3, hii hali ikoje?
Lakini sisi sio hivyo. Ukisikia habari wala hujaihakiki na wewe unaipeleka mbele ya Allah, unakwenda kupata dhambi za bure sana, za bure sana. Huwezi kupata habari huna uhakika nayo kaisema. Na hata kama ndugu yangu umesikia habari ya ndugu yako ni kweli, ni ya kweli, lakini sheria haijakupa nafasi kwenda kumsema, kwenda kumteta, hauruhusiwi, huruhusiwi. Lakini baya mimi niliona niumize, especially kwa viongozi wetu wa dini. Hata sisi watu wa kawaida tuna kitu, lakini kiongozi wako wa dini umesikia habari, unathubutu kufungua mdomo wako mbele za watu, unamsema kiongozi wako wa dini ambaye unasali nyuma yake, unasikia mawaidha yake kabisa kabisa, bila haya bila nini. Ama tastahi wewe, huoni haya, huoni haya kiongozi wako wa dini? Na unamkano ni kweli, ni kweli hizo habari hata mimi nilikuwa najua na mimi nazijua. Hapana, hao sio wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafuasi wa Mtume Muhammad walikuwa ni ruhama bainahum, wanahurumiana wao kwa wao, wanasaidiana wao kwa wao, lao ni moja. Hawezi kuwa hivyo hata siku moja. Ndugu zangu, tusipochunga ndimi zetu, saumu zetu zitaondoka na siku ya kiyama hatutolipwa, hatutolipwa. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kumalizia hotuba yangu, anasema la yastaqimu islamu ahadukum hatta tastaqima imanahu, hatta yastaqimu imanahu. Mmoja wenu Uislamu wake hauwezi kuwa sawa mpaka awe na imani ya sawa sawa. Imani ya sawa sawa ni nini? Lililokupata halijakukosa, lililokosa halijakupata. Imani ya sawa sawa nini? Huwezi kupata ambacho Mungu hajakupangia. Imani ya sawa sawa ni nini? Hakuna mtu anayekufa siku zake zimefika. Imani ambayo haitetereki, haina mambo ya shirki wala imani ya sawa sawa. Kisha akasema wala yastaqimu imanu ahadukum, na imani ya mmoja wenu haiwezi kuwa sawa hata tastaqima lisanahu, mpaka ulimi wake uwe hivi. Imani ya mmoja wenu haiwezi kuwa sawa mpaka ulimi wake uwe hivi. Ukimwona mtu ni muongo muongo, ukimwona mtu ni kuchonganisha chonganisha watu, ukimwona mtu ni namima, analeta habari kwa huyu na huyu ili avuruge uhusiano wa ndugu zake, jua huyo imani yake ina shida sana. Wala asr innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu min ta'ati fati'uhu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyati fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawab fas'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum wa jami'il mu'minin fastaghfiruhu innahu laghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahid al-ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. أحمده حمدا يليق به وأشكره على مزيد من فضله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kwa hadithi mbili za Bibi Aisha radhiallahu anha. Mama yetu mtukufu huyu radhiallahu anha alimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma akthara ma yudkhilu an-nas aljanna? Mtume wa Allah, hebu niambie, ni mambo yapi kwa wingi yatawaingiza watu peponi? Ni mambo gani watu washikamane nayo ili kushikamana nayo yawapeleke katika pepo kwa wingi, watu wengi wapate fursa, wafanye nini? Mtume sallam akasema, taqwa Allah wa husnul khuluqi. Watu wengi wataingia katika pepo kwa sababu ya kumcha Mungu, si vinginevyo. Hakuna ujanja, hakuna njia nyingine. Kama hujilazimishi kufanya Allah anayoyataka, wewe unajikinga na pepo.
Taqwa Allah wa husnul khuluq. Na taqwa ni kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Husnul khuluqi ni tabia nzuri ya kuishi na watu. Mcha Mungu anaishi na watu vizuri, anawavumilia, anawaelekeza, anawasubiria, hawapekui, hawateti, hawasengenyi. Bibi huyu akamuuliza, wama akthara ma yudkhilu an-nas an-nar, na ni yapi kwa wingi yatawaingiza watu motoni? Yapi kwa wingi yatakaokuwa ni sababu ya watu kuingia motoni? Akasema alfamu walfarji, ulimi na uchi. Wazinifu wajinga wajinga hawa watakwenda motoni tu. Kama swala yako hauswali ukakataza usifanye maasi, wewe unakwenda motoni, maana wewe mjinga. Una mke lakini bado unazipumbavu wewe. Una mke bado unazini. Imani gani sasa hii? Unazini nini? Na wewe una mke. Unakwenda motoni tu. Hakuna excuse hapo. Walfamu ni ulimi, kazi ya kusema uongo, kazi ya kuchonganisha watu, kazi ya kusema usiyojua, kwenda kutoa ushahidi wa uongo. Anasema haya yatawaingiza watu motoni kwa wingi, kwa wingi. Sasa acha habari ya saumu yetu kuwa itapoteaje. Hayo sio maisha ya Muislamu anaishi nayo. Muislamu anakuwa na hofu, hofu kubwa kwa sababu ya ulimi wake, usendi ukamtie motoni. Kaja mama mmoja kianswari mfupi hivi, kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama akamuuliza Mtume, Bibi Aisha amekaa pembeni anasikiliza. Akauliza maswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, basi mama akaenda. Alipotoka Bibi Aisha kama neno la kawaida tu, hadhihi almar'atu qasira, Rasulullah, huyu mwanamke mfupi sana, unasemaje? Unasemaje? Huyu mwanamke unasema nini? Fataghayyara wajhu Rasulullah, Mtume akabadilika hapo hapo. Unasema ni mfupi? Wewe unajua Mungu kama mfupi kwa nini? Unasema ni mfupi? Wewe unajua anafanya nini kwa Mwenyezi Mungu? Unasema Mtume sallallahu alaihi wasallam neno hili alikasirika mpaka Bibi Aisha natamani kama mtu na mumewe tu. Wametoka wageni, umeona mgeni wako huyu kavaa shati la hivi, umeona mgeni wako viatu vyako. Hayo tu, Mtume alikasirika sana sana. Kwa nini amemwita huyu mama ni mfupi? Ndugu zangu, hii hadithi inaonyesha dhima ya mtu kumsema mtu. Vitu hivyo Uislamu hatuna muda huo. Wewe unadhani unaweza ukazungumza watu wakacheka? Hakuna kucheka hapo. Huyu uliyemzungumza hivi, siku ya kiyama utampa thawabu. Katika watu watakaofilisika ni hawa. Atakuja mtu ameswali, muda wetu sio rafiki. Atakuja amesali, amefunga, ametoa na zaka, lakini atakuja alimsengenya mtu, atakuja alimteta mtu, atakuja alimtukana mtu. Fayuti hadha min hasanati, uliyemsengenya apewa thawabu. Wa hadha min hasanati, uliyemsemea uongo apewa thawabu. Wa hadha min hasanati, uliyeleta namima anapewa thawabu. Fa in faniya hasanatuhu qabla an yuqdama alayhi ukhidha min khatayahu. Itafika pahala mtu ameenda na vitabia vya ovyo ovyo, thawabu zote zimechukuliwa na watu. Mtume anasema ukhidha min khatayahu, zitachukuliwa dhambi zake. Faturihat alayhi, atawekewa, thumma turihat min an-nar, atatupwa ndani ya moto huko. Kwa hiyo hakuna la ilaha illa Allah bila tabia. Mtu mwenye la ilaha illa Allah ana tabia, ukimuona unajua huyu ni Muislamu. Mtu mzima kama mimi na umri wangu hapo natukana tu mbele za watu, haiwezekani. Hakuna Uislamu aina hiyo. Na hasa hivi tuko ndani ya saumu, ndugu zangu, tubadilike, tubadilike, saumu ituache vizuri, tusaidie tukaambulie kushinda na njaa tu. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، وعلى جميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور يا ميسر كل عسير يسر كل عسير، فإنما كل عسير فإنما التيسير عليك يسير. اللهم لا يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا إليك كثير، أنت عالم بها بصير، فاقض حوائجنا وحي المسلمين، فاقض حوائجنا وحي المسلمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وقعودنا توبتنا يا إله الأولين والآخرين، حققنا مع المحققين فلا تردنا خائبين. وصلى سيدنا محمد وآل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك، فسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة، ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Fursa yako Muislamu kwa ajili ya harakati za dini, hapo hujapoteza. Lakini hili namalizia la kimjini mjini. Kesho kuna mechi. Watu wa mjini wanatakiwa wapewe mawaidha kimjini. Kesho kuna mechi ya Simba na Yanga. Ndugu yangu, tahadhari sana. Hii Ramadhani hii huenda ndio Ramadhani yako ya mwisho kufunga. Inawezekana Ramadhani ijayo katika tarehe ya wale wanaotembea katika mgongo wa ardhi ukawa haupo. Mauti hayachagui umri wala jinsia wala rangi, yakija yanakuja kwa wote. Ni Allah alivyomwandikia mja wake. Wewe mauti hayana mtu maalum. Tumewazika walokuwa wadogo kutushinda sisi kiumri. Wewe Allah amekupa fursa. Unajua kwa nini kakupa fursa? Ili usiwe una hoja kwake kesho siku ya Kiyama. Sasa kesho mimi shehe, hii dakika moja mimi hapa yani nasukuma sukuma tu ili gurudumu. Kesho watu waache kwenda kuswali, waache kwenda kuswali qiyamu layli, tarawih, swala ya magharibi. Eti mtu anakwenda kwenye TV kwenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Hivi ndugu yangu, malaika ambaye wewe una malaika wawili, Raqibu na Atid, ambao Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hivi wewe ndugu yangu katika imani, uko kwenye TV watu wanaswali, wewe unapiga porojo la Simba na Yanga, ambao mpira huo ni haramu. Najua tunapenda, mtanisamee. Yani katika mambo ya sheria ya dini ni kama treni, ukaa kwenye reli itakugonga tu. Asili ya mpira sio haramu. Kwanza nieleweni, ikiwa mtu anafanya mazoezi, anataka mwenyewe ajiweke fiti, kuna watu wanataka kucheza wao kwenyewe, hakuna shida hiyo. Lakini mipira hii ambayo inaodhaminiwa na makamari, mipira hii ambayo wako ikhtilat wanaume na wanawake, mipira ngoma, mipira kadha, mipira yani hii ni haramu. Sasa wewe ebu ili ufanikiwe, jione kwamba Ramadhani hii ndio Ramadhani yako, huenda ikawa ya mwisho. Mi katika simu yangu Na zaidi ya watu 40 na kitu, sifuti hizo namba zao wallahi, wote wametangulia mbele ya haki. Jamaa zangu, rafiki zangu, nikitafuta namba hivi namtafuta fulani, nazipitia na zenyewe, nasema yani hizi niache, kwamba na mimi kuna siku kuna watu watakuwa na namba zangu watakuwa wanazipitia hivyo hivyo. Ndio tuko hivyo maisha. Sasa wewe utoke uache tarawih, eti unaenda kuangalia Simba na Yanga. Huu ni mtihani mkubwa sana, na sio Simba na Yanga tu, hata mipira mingine. Baada ya kusema hayo, au tu, watu walete mara moja ili tuendelee, au ndugu zangu, naombeni sadaka zenu. Basi naomba sadaka dakika 2 hapa ili tuendelee na zoezi la ufungishaji wa ndoa hapa. Tafadhalini, mwenye sadaka yake tunaomba, au hapo wakuta kwenye mfuko ambao kwenye mifuko hii hapa. Bwana harusi njoo kae hapa. Sheikh.